Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali popote ulipo, nimekuja na ndoto hii ambayo utakapoota hizi ndoto ulimwengu wa roho, jua kabisa Mungu anasema nayo kwa habari ya vifungo katika ardhi. Maandiko anasema kwamba mahali popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi ili mmiliki na kutawala. Sasa nyuma ya kumiliki na kutawala, maanake kuna kuto kumiliki, kuna kuto kutawala. Sasa Mungu ameachilia baraka kumiliki na kutawala, lakini shetani pia anaweka vizuizi kwa watu wengi nyakati za leo kuzuia watu wasimiliki na kutawala. Sasa nyayo za miguu zina connection kubwa sana baina ya mwanadamu na ardhi. Ardhi, Mungu alipokuwepo anaachilia hukumu kwa Adam na Eva. Mungu alimlani Adam akamwambia, utalima kwa uchungu, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Mungu akumlani Adam, alilani ardhi. Sasa nimekuja na hii ndoto ambayo utakapoota ndoto hii, jua kabisa ulimwengu wa roho kuna vifungo vya ardhi. Ardhi itakuwa inazaa mapooza, itakuwa ikuletei baraka na mafanikio. Ndoto hii ni pale ambapo ukalala usiku ukaoteshwa ndoto, ukaona unapita kwenye miiba, ukaona unapita kwenye miiba au kwenye michongoma. Sasa ukiota ndoto unapita kwenye miiba, unapita kwenye michongoma, jua kabisa ulimwengu wa roho Mungu anakufunulia kwamba ardhi imenuiziwa mabaya katika maisha yako. Kwa hiyo watu wengi waliota hizi ndoto wakiwa vijana mpaka leo ni wazee, hawana hata baskeli za kuwalisisha watoto wao. Hawana hata nyumba za kusema kwamba hii nyumba ni nache ya ulisi, au ninache hii nyumba ili iwe kinga na faida kwa wajukuu zangu na watoto wangu. Kwa sababu gani? Kuna ndoto ambayo aliota akiwa kijana na akaidharau. Ndoto hii ni pale alipoona anapita kwenye miba, anapita kwenye michongoma, anapita sehemu kwa tabu, au anaona ulimwengu wa roho ardhi inamuunguza, ardhi ni ya moto, lakini akadharau hiyo ndoto. Sasa ukiota ndoto za namna hii, jua kabisa ulimwengu wa roho inatakiwa uvunje laana ya kukataliwa katika ardhi, kwa sababu katika ardhi kinapatikana kila kitu. Nyumba inajengwa chini ya ardhi, kilimo tunalima tunapata mazao chini ya ardhi, maji tunakunywa katika mito asili yake yanatoka kwenye ardhi. Kwa kila kitu kina mawasiliano na ardhi. Mungu alipomfinyanga mwanadamu alitumia udongo ambao ni ardhi. Sasa ardhi ina nguvu kubwa sana. Ukiota ndoto ya namna hiyo, my friend, ishughulikie mapema sana. Ingia kwenye maombi ya toba. Ingia kwenye maombi ya toba katika ardhi. Mwambie Mungu, ninatubu kila laana ya ardhi inayonena juu yangu. Watu wengi wamekuwa wakizunguka, kesho yuko Dar, kesho yuko Mwanza, kesho yuko Singida, mara ameenda Kenya, mara ameenda Kongo, mara ameenda Canada, mara ameenda Marekani, mara kaenda Urusi, kaenda wapi kutafuta maisha. Lakini kila akienda kutafuta maisha, ardhi imemkataa. Imeandikwa kwamba wewe hautapata kitu katika ardhi. Na walipoota ndoto za namna hiyo, wengi wamedharau. Na kwa kuwa wamedharau, wamejikuta maisha yao yamekuwa yakiharibika, yamekuwa yakipata shida na mateso. Sasa ukiota ndoto za namna hiyo, my friend, hebu zibebe. Hebu zibebe kwenye maombi, ingia kwenye mafungo. Ukifunga tatu kavu hautakufa. Hautakufa. Zaidi sana utajiimarisha kiroho. Zaidi sana utayaokoa maisha yako katika hizo siku tatu, utaokoa maisha yako na kizazi chako. Kwa hiyo Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo na Mungu atakubariki. Lakini jambo la kuzingatia, chini ya video hii kuna maandishi yameandikwa subscribe. Usisahau kusubscribe channel yetu hii na kutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha.